Can give him praise.
Unaweza kumpa sifa,
It is our duty to love Jesus Christ.
na ni wajibu wetu kumpenda Yesu Kristo.
He paid his part for our life.
Alifanya sehemu yake kwa ajili ya maisha yetu.
So now,
Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu sasa.
it is our duty now. That's why he said, if you love me, you will obey my word.
Ndio maana amesema ukinipenda utalitii neno langu.
That is Jesus' instruction.
Hayo ni maelekezo ya Yesu.
If you love me, you will obey me.
Ukinipenda utanitii.
If truly you love me, there is no way you can break your heart to love me.
Kama kweli unanipenda, hakuna namna ukauzuia moyo wako kunipenda.
If you love me, if you love me, you will obey whatever I'm telling you to do.
Ukinipenda utatii chochote ninachokuambia ufanye.
You can have your beautiful, wonderful city in the house of God.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako kizuri na cha ajabu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I'm happy to see you,
Nina furaha kukuona
the lovely child of God.
mtoto upendwaye wa Mungu.
I'm so grateful
Nina furaha sana kukuona
to see you in the house of your heavenly Father.
katika nyumba ya babako wa mbinguni.
Feel proud because the place you are is not my place, it's God's place.
Jisikie fahari kwa sababu mahali ulipo sio eneo langu, ni eneo la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
There is no man ability to build the church,
Hakuna uwezo wa mwanadamu wa kujenga kanisa,
but it's God's ability.
lakini ni uwezo wa Mungu.
So why I'm saying it, I really want you
Kwa nini nasema haya? Nataka na kuhitaji ujisikie fahari
to feel proud to be in the house of your heavenly Father.
kuwa katika nyumba ya babako wa mbinguni.
Who is your heavenly Father?
Babako wa mbinguni ni yupi?
It's God Almighty, the author of our life.
Ni Mungu mwenye uweza, mwanzilishi wa maisha yetu.
That's why I'm just a vessel
Ndio maana mimi ni chombo tu kuachilia ujumbe, lakini wajibu wetu sisi wote
to deliver the message. But it's our duty, all of us, to live in what he said.
kukiishi kile alichosema,
To live in what he commands us to live.
kukiishi kile ambacho ametuamuru tuishi ni muhimu sana kwa faida ya hatima zetu.
Very important for the sake of our destiny. Because always when God is delivering the message,
Kwa sababu wakati wote Mungu anapoachilia ujumbe, huo ujumbe sio kwa ajili ya mtu mwingine,
that message is not for other person. That message is for all of us.
huo ujumbe ni kwa ajili yetu sisi wote.
That's why it's our duty
Ndio maana ni wajibu wetu
to live and to obey whatever God is telling us to do.
kuishi na kutii chochote ambacho Mungu anatuambia tufanye, kwa sababu ujumbe wa Mungu
Because the message of God is not coming to us to change the animal.
hauji kwetu kwa ajili ya kuwabadilisha wanyama,
It's coming to us to change us.
unakuja kwetu ili kutubadilisha.
Why?
Kwa nini?
Why every day God is delivering the message?
Kwa nini kila siku Mungu anaachilia ujumbe?
We are living in the dark world.
Tunaishi katika ulimwengu wa giza.
What we need every day is what God he needs us to say.
Nini ambacho tunahitaji kila siku? Ndio kila ambacho Mungu anatuhitaji tuseme.
Remember, there's a man word
Kumbuka, kuna neno la mwanadamu na neno la Mungu.
and a God word. There is no success in man word.
Hakuna mafanikio katika neno la mwanadamu, lakini kwenye neno la Mungu kweli tutauona utukufu wetu.
But in God word, truly we will see our God. So open your spiritual heart in order to understand the message.
Fungua moyo wako wa rohoni ili kuelewa ujumbe, la sivyo hakuna namna tunaweza kuelewa ujumbe kama mioyo yetu haiko wazi.
Otherwise, there is no way we can understand the message if our heart is not open. So what I need, open your spiritual heart
Nini ninachohitaji? Fungua moyo wako rohoni
in order to understand the spiritual God.
ili uweze kumuelewa Mungu aliye rohoni.
Remember, in faith, we can see God.
Kumbuka, katika imani tunaweza kumuona Mungu.
In faith, we can meet God.
Katika imani tunaweza kukutana na Mungu.
In faith, we can see the real God.
Katika imani tunaweza kumuona Mungu halisi.
No matter how wrong we are.
Haijalishi kwa kiasi gani tunakosea, lakini kinachojalisha
But what matters, living according to the way God wants us to live.
ni kuishi kama vile Mungu anataka tuishi.
That's why in this life, we should not judge one another.
Ndio maana katika maisha haya tusihukumiane,
Because God, the one who died for us, always is thinking good for our life.
kwa sababu Mungu aliyetufia wakati wote anatufikiria mema kwa ajili ya maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what God has to say about you
Unajua Mungu anasema nini kwa habari yako?
matters more than what people they have to say about you.
Ndio kinajalisha zaidi ya kile ambacho watu wanaweza kusema juu yako.
That's why our strength is in the voice of God.
Ndio maana nguvu yetu iko katika sauti ya Mungu.
Our God is in the voice of God.
Shabaha yetu iko katika kile ambacho Mungu anakisema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And our victory is in what God is saying.
Na ushindi wetu uko katika kile ambacho Mungu anasema.
When we keep holding in what God is saying,
Tunapoendelea kushikilia kile ambacho Mungu anasema, kweli
truly we'll be a winner in our journey.
tutakuwa washindi katika safari yetu.
So how did we know that we are really to God?
Sasa tunawezaje kujua kwamba sisi ni halisi kwa Mungu?
How do we know that we are real to God?
Tunawezaje kujua kwamba sisi ni halisi kwa Mungu?
Yes, we are Christian.
Ndio, ni Wakristo,
We become born again by His grace.
tumezaliwa mara pili kwa neema.
So how did we know
Tunawezaje kujua
that we are real to God?
kwamba sisi ni halisi kwa Mungu?
It's very hiding secret.
Ni siri iliyofichika, lakini lazima ujue
But you must know which way that can make you real to God.
njia gani anaweza kufanya kuwa halisi kwa Mungu.
Which way that can make you to be real to God.
Njia gani anaweza kufanya uwe halisi kwa Mungu?
Everyone, he loved to be a true Christian.
Kila mmoja anapenda kuwa Mkristo wa kweli.
How did you know that you're a true Christian?
Unawezaje kutambua kwamba ni Mkristo halisi?
Being a true Christian meaning being real and meaning being real to God.
Kuwa Mkristo halisi maana yake kuwa halisi kwa Mungu.
Others, they are fighting to live without a mistake
Wengine wanapambana ili kuishi bila kukosea,
so that they can be real to God.
ili wawe halisi kwa Mungu.
That is not the way that can make a man to be real to God.
Hiyo sio njia ambayo inaweza kumfanya mtu awe halisi kwa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We are using our own ability to fight so that we can live according to the way God wants.
Tunatumia uwezo wetu kupambana ili tuweze kuishi kama vile Mungu anavyotaka.
We find our own
Tunatafuta vyetu wenyewe,
duty or our own ability
wajibu wetu wenyewe ama uwezo wetu wenyewe
to please God.
kumpendeza Mungu.
At the end of the day, we find ourselves,
Mwisho wa siku tunajikuta
we are far from God.
tuko mbali sana na Mungu na tunalalamika,
And we complain. Why this?
kwa nini hii?
I did this.
Nilifanya hiki, nilifanya hiki, kwa nini bado niko kwenye hiki?
I did this. Why I'm still in this? Because we don't know what can make us to be truly before God.
Kwa sababu hatujui nini ambacho kinaweza kutufanya kuwa wa kweli mbele za Mungu.
What can make us to know that we are real to God.
Nini kinaweza kutufanya tujue kwamba sisi tuko halisi.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
People, they are going one church to another church.
Watu wanaenda kanisa moja kwenda lingine,
But moving from one church to another church to another church without knowing the truth
lakini kutembea kutoka kanisa moja kwenda lingine, kanisa moja kwenda lingine bila kuijua kweli, hiyo ni hatari.
is danger. That's why as a Christian
Ndio maana kama Mkristo ama kama mtumishi wa Mungu
or as a man of God, we really need to teach people the truly,
tunahitaji kuwafundisha watu kweli, kweli,
or the truth of God,
ile kweli ya Mungu
which is very important.
ambayo ni muhimu sana.
Because even if you go to another place, if you know the truth, there's no way you can enter in destruction.
Kwa sababu hata ukijua kweli, ukiingia mahali pengine hakuna namna ukaingia kwenye uharibifu.
If you know the truth.
Ukijua kweli.
The beauty of Christianity is only when they walk and they know the truth.
Uzuri wa Kristo ni pale wanapotembea na kuijua kweli.
The Bible is telling us nothing can set us free
Kwa sababu Biblia inatuambia hakuna cha kutuweka huru zaidi ya kweli.
more than truth. You will know the truth, and the truth shall set you free.
Utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
And when the truth set you free,
Na kweli ikikuweka huru,
you will be free indeed.
utakuwa huru kweli kweli.
What is the truth?
Kweli ni nini?
Okay, I'm born again.
Ndio, nimezaliwa mara pili.
Yes, I'm living the truth.
Ndio, naishi kwenye kweli.
You can be born again and you're living in forth. You may be born again, but still you are living false life.
Unaweza kuzaliwa mara pili, lakini bado naishi maisha ya uongo.
And you are happy.
Na una furaha.
You are happy.
Una furaha.
In the light of the true Christian
Na nuru ya Mkristo halisi
is not out of the truth.
haiko nje ya kweli.
That's why it's not good to take money from the people of God
Ndio maana si vyema kuchukua fedha kutoka kwa watu
without giving them truth.
bila kuwapa kweli.
Our main must be the truth,
Lengo letu kuu lazima liwe ni kweli.
because what can make them to succeed
Kwa sababu nini kinaweza kuwafanya wafanikiwe
in any place they will go?
mahali popote wakienda?
The truth of God.
Ni ile kweli ya Mungu.
Even if they're in forest, in the desert,
Hata kama uko msituni ama jangwani, wakiwa na kweli hawezi kutikisika, hawezi kuchukuliwa, hawezi kushawishika, kwa sababu kweli yenyewe ina nguvu.
when they have the truth, they cannot be shaken. They cannot be taken. They cannot be tempted. Because truth himself has a power. I'm not saying knowing truth that you can live without a mistake.
Sisemi kwamba kuijua kweli unaweza kuishi bila kukosea, kwa sababu makosa
Because a mistake is in the journey of the life of a human being.
yako kwenye safari ya maisha ya mwanadamu.
The mistake is in the journey of the life of a human being.
Makosa ya kwenye safari ya maisha ya mwanadamu.
Even if I can spend from morning up to evening here,
Hata kama nitatulia toka asubuhi mpaka jioni hapa, nikukufundisha kwa habari ya dhambi.
teach you about the sin. I can teach you.
Ninaweza kukufundisha.
I can teach you.
Naweza kukufundisha kwa kadri niwezavyo.
Better I can. I can teach you.
Naweza kufundisha.
And some of you, you can cry as if you cannot do a mistake.
Na baadhi yenu mkalia kama vile hamwezi kukosea tena.
But next day, you're going to lie.
Lakini siku inayofuata unaenda kuongopa tena.
You can cry here because of teaching you about the sin.
Unaweza kulia hapa kwa sababu ya kukufundisha juu ya dhambi.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
You can just cry here, cry here from morning up to evening.
Unaweza kulia kulia hapa toka asubuhi mpaka jioni,
As if you're a person that tomorrow you're not going to do a mistake.
kama ni mtu ambaye kesho hauwezi kukosea tena.
But you find your boss calling you, where are you?
Lakini unakuta kwamba mkuu wako kazini anakupigia simu, uko wapi?
Boss, I'm in the journey coming in the office, yet you are home sleeping.
Mkuu wangu niko safarini kuja kazini, wakati uko nyumbani umelala.
You are home sleeping. You're the same person yesterday in the church, you were crying.
Mtu yule ambaye kanisani jana yake ulikuwa unalia.
You were crying.
Ulikuwa unalia.
Na makamasi juu, pia, pia. But tomorrow, you are a different person.
Lakini kesho ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
But what can give a man ability to succeed
Lakini nini kinaweza kumpa mwanadamu kufanikiwa?
is to know the truth of God.
Ni kuijua kweli ya Mungu.
Because when you know the truth, you cannot struggle to overcome the challenge.
Kwa sababu ukijua kweli hauwezi kuteseka kushinda changamoto.
No, no, but the truth will fight on your behalf.
Lakini kweli itapambana kwa niaba yako.
The truth of God will become a preacher in you.
Kweli ya Mungu inakuwa mhubiri ndani yako.
You do wrong,
Unakosea,
the truth will tell you what you did is not good.
kweli itakwambia ulichokifanya sio kizuri.
What you did, the truth will keep warning you.
Kweli itaendelea kukuonya, itaendelea kukuonya.
We keep warning you. Because a true friend of a Christian is the truth of God.
Kwa sababu rafiki wa kweli wa Mkristo ni ile kweli ya Mungu.
But if the people of God, they don't know the truth, and they carry force in their heart,
Lakini kama watu wa Mungu hawaijui kweli na wamebeba uongo ndani ya mioyo yao,
force cannot teach you.
uongo hauwezi kufundisha.
Always force, even if you do a mistake, we tell you what you are doing is good.
Wakati wote uongo hata ukikosea utakwambia unachofanya kizuri.
Force cannot have the voice to teach you.
Uongo hauna sauti ya kufundisha.
Force cannot have the power to teach you.
Uongo hauna nguvu ya kufundisha.
But the truth of God has the power to teach you.
Lakini kweli ya Mungu ina nguvu ya kufundisha.
So when a true man of God is teaching the truth, it is shaping your life.
Kwa mtumishi wa Mungu wa kweli anapokufundisha kweli, anatengeneza maisha yako.
Because the truth itself is a preacher in your life.
Kwa sababu kweli yenyewe ni mhubiri kwenye maisha yako.
And if truth dwell in your heart, you don't have a bit to remove the truth.
Na kama kweli imekaa ndani ya moyo wako, hauna uwezo wa kuiondoa ya kweli.
That truth will burn in you.
Ile kweli itaendelea kukaa ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why it's good when a man of God teach the children of God the truth of the Heavenly Father.
Ndio maana ni njema pale mtumishi wa Mungu anawafundisha watoto wa Mungu ile kweli ya Baba wa mbinguni.
When they know the truth of the Heavenly Father, that truth become a preacher in their life.
Wakijua kweli ya Baba wa mbinguni, ile kweli inafanyika kuwa mhubiri kwenye maisha yao.
That truth become a prophet in their life.
Ile kweli inafanyika kuwa nabii kwenye maisha yao.
That truth become the best teacher.
Ile kweli inafanyika kuwa mwalimu wa kweli.
That truth become a friend in their life.
Ile kweli inafanyika kuwa rafiki kokote akienda.
Wherever they go, that's why you don't need to fight to remind a person who knows the truth.
Ndio maana uhitaji kupambana kumkumbusha mtu anayejua kweli.
The man who knows the truth, truth is a preacher in his life.
Anayejua kweli, ile kweli ni mhubiri kwenye maisha yake.
That truth.
Ile kweli.
You want to do this?
Unataka kufanya hiki?
You see the truth saying, no, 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 don't do this.
Unasikia kweli nakwambia hapana, hapana, usifanye.
You are doing it.
Unafanya.
When you go to sleep, the truth will teach you.
Ukienda kulala ile kweli itakufundisha.
It's but what you did that thing that day, that is not good.
Ulichofanya siku ile sio kizuri, tubu.
Repent. He become a friend in you.
Anafanyika kuwa rafiki ndani yako.
The truth of God, he become the friend in you.
Ile kweli ya Mungu anafanyika kuwa rafiki ndani yako.
Whether you like or not.
Upende ama usipende.
Because the power of God is living in his truth.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inaishi ndani ya kweli yake.
If you teach the children of God the truth,
Ukiwafundisha watoto wa Mungu kweli,
you don't even to call them, come church.
hauhitaji kuchukua simu yako na kuwapigia waje kanisani.
Truth will tell them, today the Sunday service, you need to go church.
Kweli itawaambia kwamba leo ni Jumapili na unataka kwenda kanisani.
Your heavenly Father, he has a message for you.
Baba yako wa mbinguni ana ujumbe kwa ajili yako.
But if you teach forth, you will keep finding the people, the member.
Lakini ukiwafundisha uongo, utaendelea kuwatafuta watu washirika.
Hey, hey, hello, how are you? Hey, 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 mzee nani, mbona hujaja?
Halo, habari yako?
Vipi kanisani Jumapili usisahau. You will send a message all to them.
Utatuma ujumbe kwa wote.
Why?
Kwa nini
You did not teach them the truth.
haujawafundisha kweli?
Because the work of the truth is another preacher in your life.
Kwa sababu kazi ya kweli ni mhubiri mwingine kwenye maisha yako.
That's why nowadays, you may see people sending the message to the member.
Ndio maana siku hizi unaweza kuona watu wanatuma jumbe kwa washirika,
Hey, jamani, Jumapili, from maybe Friday
labda toka Ijumaa
or Thursday.
ama Alhamisi,
Hey, you need to come, don't miss church, leaders and everything.
nahitaji kuja kanisani, usikose.
No. All the thing is we are using too much energy.
Yote hayo tunatumia nguvu kubwa,
But truth of God, we speak to people of God.
lakini ile kweli ya Mungu itaongea na watu wa Mungu
That tomorrow is a Sunday service.
kwamba kweli kesho ni Jumapili, unahitaji kwenda kule,
You need to go there because your heavenly Father need to talk to you.
kwa sababu babako wa mbinguni anahitaji kuongea na wewe. Huyu anaofahamu.
You will see the person who carry the truth.
Utamwona mtu aliyebeba kweli anaamka asubuhi
Wake up the morning and because they know this duty.
kwa sababu anaufahamu wajibu wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
So how did we know that we are real to God?
Tunawezaje kujua kwamba sisi ni halisi kwa Mungu
Or we are truly to God?
ama ni wa kweli kwa Mungu?
Who is God?
Mungu ni nani?
God is our Father through Jesus Christ.
Mungu ni baba yetu kupitia Yesu Kristo.
Is our Father.
Ni baba yetu.
Remember back days when you were growing in your family.
Kumbuka siku za nyuma ulipokuwa unakuwa kwenye familia yako.
Remember.
Kumbuka.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Some of you, you are the one you remind your father.
Baadhi yenu ndio mlihusika kumkumbusha babako,
Say, Father, please, I need to go to school.
kusema baba, tafadhali nahitaji kwenda shule.
Please, my father, take me to the school.
Tafadhali baba, naomba unipeleke shule.
I need to start. You were crying.
Ulikuwa unalia.
It is not your father who said, my son, nenda shule. No, no. It is you who said, Baba nisomeshe. Mbona fulani anasoma? It is you.
Ni wewe
You were open to your father.
ulijifungua kwa babako
That the age is going. I need to go to school.
kwamba miaka inaenda, nahitaji kwenda shule.
Disturbing your father.
Unamsumbua babako na babako akakupeleka shule.
And your father took you to the school. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe. Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
How do we know that we are truly or real to God?
Tunawezaje kujua kwamba ni wa kweli ama ni halisi kwa Mungu?
And who is God?
Mungu ni nani?
God is our heavenly Father through Jesus Christ.
Mungu ni baba yetu wa mbinguni katika Yesu Kristo.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Why God is sending his only begotten Son
Kwa nini Mungu amemtuma mwanake wa pekee
to die for us?
kutufia?
He said he died for us to build or to bring back the relationship
Anasema alitufia ili kurejesha mahusiano,
so that we can have a free communication with our Heavenly Father.
ili tuwe na mawasiliano huru na baba yetu wa mbinguni.
We should not be limited with anything.
Tusizuilike na kitu chochote
Praise God, to talk to our Heavenly Father.
kuongea na baba yetu wa mbinguni.
But most of us, we remove ourselves from being real to God.
Lakini tulio wengi tunajiondoa wenyewe kutoka kwa halisi kwa Mungu.
And yet we know our life without God is nothing.
Na wakati tunajua maisha yetu bila Mungu si chochote.
It's nothing.
Si chochote.
Because truth will never change.
Kwa sababu kweli haiwezi kubadilika.
Whether we are educated,
Iwe tumeelimika,
our life without God Almighty is nothing.
maisha yetu bila Mungu mwenye uweza si chochote.
Whether we have the best job,
Uwe na kazi nzuri,
our life without God is nothing.
maisha yetu bila Mungu si chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why I'm here to deliver the message for you.
Ndio maana nipo hapa kwa ajili ya ujumbe kwa ajili yako.
How did you know that you are real before God?
Unawezaje kujua kwamba wewe ni halisi kwa Mungu?
How do you know?
Unawezaje kujua?
How do you know?
Unawezaje kujua?
Most of people, they're using their own effort.
Watu wengi wanatumia jitihada zao wenyewe,
Others to give whatever they have
wengine kutoa chochote walicho nacho
so that it can be read before God.
ili wawe halisi kwa Mungu.
But there's a very easy way.
Lakini kuna njia rahisi sana, njia rahisi sana
Very easy way. More than anything that you are doing in your life that can make you to be a real before God.
zaidi ya chochote unachokifanya kwenye maisha ambayo inaweza kufanya uwe halisi mbele za Mungu
And God to be proud of you.
na Mungu ajisikie fahari juu yako.
And today, the Holy Spirit wants to guide you
Na leo Roho Mtakatifu anataka kukupa mwongozo
which way can make you to be a real before your Heavenly Father.
njia gani ambayo inaweza kufanya uwe halisi mbele za Mungu
And your Father to be proud of you.
na babako ajisikie fahari juu yako,
To say, he is my son.
kusema yeye ni mwanangu, ni binti yangu, ni binti yangu.
He is my daughter. She is my daughter.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are more looking what we are going through.
Tuko zaidi kuangalia tunachopitia.
We may go through something.
Tunaweza kupitia kitu fulani.
We may go through some situation.
Tunaweza kupitia hali fulani.
But that situation cannot change us from being real before God.
Lakini hiyo hali haiwezi kutubadilisha kuwa halisi mbele za Mungu.
If we choose to be real before God.
Kama tumechagua kuwa halisi mbele za Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because what matters is to be proud of your heavenly Father.
Kwa sababu kinachojalisha ni kujisikia fahari kwa Baba wa mbinguni.
Praise God. To be proud.
Kujisikia fahari.
Some of us, we are living because what people say.
Baadhi yenu tunaishi kwa sababu nini ambacho watu wanakisema.
We are finding ourselves destroying our life.
Tunajikuta wenyewe tunaharibu maisha yetu.
Some of us, we are using our own ability to come out from our different character because of what people they look us.
Baadhi yetu tunatumia jitihada mbalimbali kutoka kwenye tabia fulani kwa sababu ya kile watu wanatuangalia.
And we find ourselves failing many times
Na tunajikuta wenyewe tunashindwa mara nyingi na tukifa kiroho.
and dying spiritually. We forget one thing.
Tumesahau jambo moja.
Nothing we can overcome with our own ability.
Hakuna chochote tunaweza kushinda kwa uwezo wetu wenyewe.
Nothing.
Hakuna.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you have a neighbor is speaking, let him speak. Let them speak.
Ukiwa na jirani yako anaongea, acha aongee.
Let them speak.
Acha waongee.
But what matters
Lakini kinachojalisha
is your relationship between you and God.
ni mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
There are some people
Kuna baadhi ya watu
in their family, they used to have problem, but they become a lovely children to their parent.
kwenye familia zao walikuwa na matatizo, lakini wamefanyika kuwa watoto wapendwao kwa wazazi wao.
Utakuta mzaa mtoto na mzaa mtoto anakuwa mpaka anafika miaka 20, huyu mtoto anajikojolea tu mpaka mama anaamua kumtenga na wenzie, anamnunulia godoro lake, anajikojolea tu, lakini you will never see them abandoning them.
Hawezi kuwaona kwamba wanamtenga,
Always they put her clothes or him close.
wakati wote wanamweka karibu.
He's in the situation.
Yuko kwenye hali yake.
Praise. Lakini huwezi kuona wazazi. That is a human parent.
Hao ni wazazi wa kibinadamu.
Yes, human parent. They can do that thing.
Wazazi wa kibinadamu wanaweza kufanya hivyo vitu.
Praise. Kuna jambo linaendelea ndani ya nyumba, mtoto anafika tu anajikojolea, wanamchukua godoro, wanampa la kwake, wanamkea kabisa, wanamwekea vizuri, anaenda kojoa mpaka anavyotaka yeye. Hata akijikojolea mara ngapi, lakini bado hawamtoi kuwa mtoto wa ile familia. Yuko kwenye ile situation iko pale. Hao ni wazazi wa mwili wa damu na nyama. How about God?
Inakuwaje kwa habari ya Mungu?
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 Utakuta hadi wadogo zake wanamuita dada, hawamuondolei heshima pamoja na situation aliyokuwa nayo. Wadogo zake wao hawajikojolei. Praise God, hallelujah. Lakini wanamuita nini? Dada. Dada. They respect.
Wanamheshimu.
Those are human parents.
Hao ni wazazi wa kibinadamu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But not a Christian.
Lakini sio Wakristo.
When you are going in some situation,
Unapopitia baadhi ya hali fulani, hata ukienda kanisani,
even if you go to church, what are you nini? What are you going to church to do? What?
unaenda kufanya nini kanisani?
You, even you are going to church, you.
Hata wewe unaenda kanisani
Because they don't know the meaning of church.
kwa sababu hawajui maana ya kanisa.
A person to go to church
Mtu kwenda kanisani
is going to talk to the Heavenly Father.
anaenda kuongea na babake wa mbinguni.
Praise God, hallelujah. So how do we know that we are real to God?
Mungu asifiwe. Tunawezaje kujua kwamba sisi ni halisi kwa Mungu?
How do we know our position to God?
Tunawezaje kutambua nafasi zetu kwa Mungu?
It's only when we are open to Him.
Ni pale tu tunapokuwa wawazi kwake.
To open to Him.
Kwa wawazi kwake.
Because if God is our Father, it's our duty to be open.
Kwa sababu kama Mungu ni baba yetu, ni wajibu wetu kuwa wawazi.
Whatever you are going through, be open before God.
Chochote unachopitia, uwe muwazi mbele za Mungu.
And if you are open before God, leave it to God.
Na ukiwa muwazi mbele za Mungu, mwachie Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.